Mimi ni Baraka Ngemba. Kubwa ni jumla ya wachezaji 30 wanaunda timu ya taifa kupitia michezo wanatarajia kuondoka kesho kuelekea Congo Brazzaville kwa ajili ya kushiriki michuano ya All Africa Game itakayoanza Septemba 4 mwaka huu.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo Asa Mwambene amesema wachezaji hao 30 wataambatana na viongozi 7 kwenda nchini Kongo kwa ajili ya kuliwakilisha taifa kupitia michezo mbalimbali ikiwemo judo, kuogelea pamoja na michezo kwa watu wenye ulemavu. Wakati akibainisha timu zinazoondoka kesho, Mwambene amesema kuwa tayari timu ya taifa ya mchezo wa ngumi imeshawasili nchini Kongo kushiriki michuano hiyo ikiwa na wachezaji watatu na kiongozi mmoja.
Tuna wachezaji watatu wa mchezo wa ngumi za ridhaa na mwalimu mmoja, lakini tuna timu ya mpira wa miguu ya wanawake, yani Twiga Stars, ina wachezaji 18 pamoja na viongozi watano. Lakini pia tuna mchezo.
Michuano ya All Africa Games inatarajia kuanza nchini Kongo, huku Twiga Stars ikiwa ya kwanza kurusha karata yake dhidi ya Ivory Coast Septemba 6. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom inayodhamini ligi kuu ya kandanda Tanzania bara imetoa vifaa vya michezo mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 500 kwa timu 16 zinazoshiriki ligi kuu ya soka kwa msimu mwaka 2015-2016.
Akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi vifaa hivyo jijini Dar es Salaam, mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano Vodacom Kevin Twisa amesema kampuni hiyo inatambua michezo na burudani huku ikiwa ni ajira, hivyo kama Vodacom inashiriki katika kukuza vipaji vya wachezaji ili kuhakikisha wanafikia hatua ya kimataifa. Aidha, Twisa ametoa wito kwa makampuni mengine nchini kujitokeza kudhamini ligi hiyo ili kuhamasisha ushindani baina ya timu shiriki katika ligi hiyo pamoja na kuongeza maslahi kwa wachezaji wa Kitanzania.
Vifaa ni sehemu kubwa ya udhamini wetu ili kuziwezesha timu. Siangalii zaidi timu kubwa, lakini tuna timu nyingi ndogo ambazo ndio kwanza zimepanda daraja, na vifaa vya nguo za mazoezi, nguo za mechi, viatu vya mpira, soksi, shin guards, vilinda ugoko na kadhalika, ni vitu ambavyo wanavihitaji ili waweze wakapambana uwanjani wakiwa katika even playing field na timu zingine zinazohusika.
Akizungumza katika hafla hiyo iliyofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa Kisenga uliopo Makumbusho jijini Dar es Salaam, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania Boniface Wambura amesema kuwa bodi imejipanga kuhakikisha ligi ya msimu huu inakuwa tofauti na misimu iliyopita kwa kufanya baadhi ya marekebisho ikiwemo uteuzi wa waamuzi 20 wakati pamoja na waamuzi wasaidizi 40.
Kama bodi tutapata ushirikiano kutoka kwenye clubs, sababu klabu ndio zinazounda bodi. Bodi iko kwa ajili ya klabu. Pale klabu ambapo inaona kuna mahali inataka kutoa ushauri, milango iko wazi.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Vodacom. Kampuni ya simu ya Vodacom imekuwa na sisi muda mrefu katika kuidhamini ligi kuu ya Tanzania, hawajachoka na matunda wanayaona, ndio maana mpaka leo tunaendelea kufanya nao kazi.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatarajia kuanza kutimua vumbi Septemba 12 mwaka huu katika viwanja mbalimbali hapa nchini, huku mdhamini mkuu kampuni ya Vodacom ikitenga shilingi bilioni 6.7 katika kipindi cha miaka mitatu. Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Timu ya soka Tanzania Taifa Stars imewasili leo alfajiri kutoka Uturuki ili kuweka kambi ya wiki mbili ikiwa ni sehemu ya maandalizi kwa ajili ya mechi yake ya pili ya kufuzu kombe la mataifa Afrika dhidi ya Nigeria. Mtoa radhi kwa hiyo taarifa kutokuwa kwenye ukamilifu wake. Ushauri umetolewa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kujitokeza kwa kuhamasisha wadau mbalimbali katika sekta ya michezo, hususan wachezaji kujiunga na mifuko hiyo kwa ajili ya maendeleo ya afya zao.
Zungumza katika semina maalum iliyofanyika kwa nyakati tofauti jijini hapa, wachezaji hao wamesema ujio wa mpango huo ni ukombozi kwa wachezaji ambao wamekuwa wakikosa huduma za uhakika za matibabu wanapoumia michezoni na hata baada ya kustaafu soka.
Kuna kuumia, kuna kufanya nini, na kuna muda unaumia una hela, una sehemu ya kushika. Kwa hiyo ukiwa katika sehemu kama hii unakuwa katika mazingira mazuri ya kupata huduma na kuendeleza maisha yako.
Unajua wachezaji sisi tunacheza, lakini nguvu ni kitu cha kuisha. Nafikiri mtaona leo hii jinsi wachezaji wa Kitanzania walio wengi waliopita miaka ya nyuma hawakuweza kuwa labda na akiba za kujitosheleza. Sasa kupitia mifuko kama hii ambayo tumeipata leo, ni wazi kabisa kwamba tunaweza kujiandikisha hapo, tunaweza kujipatia maisha ya ufasaha baadaye baada ya kumaliza ajira zetu.
Kwa upande wake, meneja wa mfuko huo mkoa wa Tanga Dr. Frank Maduga amesema NSSF imeandaa mchezo maalum utakaohusisha timu zenye upinzani wa jadi za African Sports na Coastal Union pamoja na timu ya Kisosora United, ikiwa ni mpango wa kuhamasisha wachezaji kujiunga katika mfuko huo.
Kwamba watu wapate hamasa ya kuelewa umuhimu wa kuwa na hifadhi ya jamii, kwa sababu wachezaji wengi nchini hapa wanapokuwa na majanga mbalimbali ya kiuchumi na kijamii, wanakuwa maisha yao yanaharibika kidogo. Kwa mfano, anapoumia, anapokuwa hana uwezo wa kucheza mpira au anapokuwa amezeeka, maisha yake huwa yanakuwa tabu ya kubahatisha kidogo. Hata katika bahati mbaya anafariki, wale warithi wategemezi wanapata shida.
Na pia wametueleza kuwa Jumamosi kutakuwa na bonanza kwa ajili ya kuitangaza NSSF. Na sisi kama klabu tumeridhia au tumekubali kucheza na African Sports B na Coast B kwa kila timu kwa muda wa dakika 45.
Awali akitoa semina kwa wachezaji hao, afisa wa NSSF Emmanuel Masika amesema mpango huo wa hiari wa kujichangia akiba utawawezesha wachezaji hao kupata matibabu wao pamoja na wategemezi kwa gharama nafuu. Nikiripoti kutoka Tanga ni mwanamichezo wako Hassan Hashim wa Channel 10.
Naam, ni timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imewasili leo alfajiri kutoka Uturuki ili kuweka kambi ya wiki mbili ikiwa ni sehemu ya maandalizi kwa ajili ya mechi yake ya pili ya kufuzu kombe la mataifa Afrika dhidi ya Nigeria. Taarifa yenyewe iko kamili hivi sasa tayari.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, afisa habari wa shirikisho la soka nchini Baraka Kizuguto aliongozana na timu hiyo amesema kuwa kikosi hicho kimewasili salama nchini, huku akielezea kuwa wachezaji wote wapo katika hali nzuri na wapo tayari kwa ajili ya kuwavaa tai hao kutoka magharibi ya Afrika. Kizuguto pia amezungumzia ujio wa wachezaji waliokuwa wakitumikia vilabu vyao nje ya nchi kuwa Mwalimu Mkwasa ameshaandaa programu maalum ili kuwafanya waendane na wenzao waliokuwa Uturuki, hivyo amewatoa mashaka wa Tanzania waliokuwa wakihoji ni namna gani kina Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu na Mrisho Ngassa wataisaidia Taifa Stars katika mchezo huo utakaofanyika Jumamosi hii.
Na imani kabisa maandalizi yale ni mazuri, na kwa mujibu wa kocha anasema kwa sasa kikosi chake kipo safi, na kubwa subiri ni kumwomba Mwenyezi Mungu siku ya Jumamosi pamoja na Watanzania kujitokeza kwa wingi uwanja wa Taifa kuja kuipa sapoti timu ya taifa.
Namna sasa ni habari za michezo za kimataifa.
Mcheza tenis namba 3 kwa viwango vya ubora duniani kwa upande wa wanaume Mscotland Andy Murray ameanza vyema katika michuano ya mwaka huu ya US Open ambapo amemfunga Nick Kyrgios wa Australia kwa seti 7-5, 6-3, 4-6 na 6-1. Bingwa wa michuano kama hiyo kwa mwaka 2010 ambaye ni Roger Federer wa Uswisi anayeshika nambari 2 kwa ubora duniani kwa sasa, naye ameshinda katika mchezo wake wa kwanza kwa kumgaragaza Leonardo Mayer wa Argentina kwa seti 6-1, 6-2, 6-2. Kwa upande wa wanawake, mchezaji namba 3 kwa ubora duniani Caroline Wozniacki wa Denmark ameshinda katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Jamie Loeb raia wa Marekani kwa seti 6-2, 6-0 katika mchezo ambao unatajwa kutumia muda mfupi katika historia ya michuano hiyo baada ya Loeb kushindwa kuhimili mikiki mikiki ya Carol. Victoria Azarenka aliyepoteza umaarufu baada ya kuporomoka katika viwango vya ubora duniani hadi kufikia nambari 20, jana amefanikiwa kuvuka kwenda raundi ya pili baada ya kushinda katika mchezo wake wa kwanza uliokuwa mgumu dhidi ya Lucie Hradecka wa Jamhuri ya Czech kwa seti 6-1, 6-2. Nyota wengine waliofanikiwa kufanya vyema katika michuano hiyo katika mechi za jana, Tomas Berdych wa Jamhuri ya Czech, Angelique Kerber wa Ujerumani, Stan Wawrinka wa Uswizi, Simona Halep wa Romania. Na michuano hiyo leo imeingia katika siku yake ya tatu huku kushuhudiwa ushindani mkali kutoka kwa kila mchezaji.
Nawarejesha kwa Esther Mandus Zelamula. Mimi ni Baraka Ngemba, mwisho habari za michezo na burudani.
Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, kwanza tupate muktasari wake. Mashehe sita wa Kitanzania waliokuwa wameshikiliwa na watu wasiojulikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameachiwa huru leo bila masharti yoyote kutoka kwa watekaji hao.
Kesi ya kiongozi wa zamani wa kivita Bosco Ntaganda aliyetuhumiwa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yafunguliwa ICC, akana mashitaka 18. Katika michezo, Taifa Stars ya wasili leo alfajiri ikitokea Uturuki ilikoweka kambi ya kujiandaa na mchezo wake wa pili wa kufuzu kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2017 dhidi ya Nigeria. Hadi hapa mtazamaji, hatuna la ziada. Shukrani kwa wote walioshiriki kuandaa taarifa ya habari. Kwa niaba ya Baraka Ngemba, naitwa Esther Amando Zezelamula. Asante sana kwa kuwa nasi na usiku mwema.